Biashara yako iko wapi?
Iko Nyuki.
Unauza nini?
Nauza nazi, nyanya na vitunguu.
Wanakuwa wachache. Hiyo biashara yako ina watu wengi au wengi watu?
Pana watu wengi,
Na hiyo biashara uko kwenye hiyo biashara yako uko peke yako au kuna watu wengine wanao biashara kama hiyo?
tuko wengi kwenye biashara yangu.
Mko wengi. Kwa hiyo wateja mnagawana.
Ndiyo.
Baada ya maombi ya leo wateja watakuja wote kwako. Wala changamoto gani unapata?
Changamoto yani watu wanakuwa wachache. Kama ukiuza hivi chapati na mwingine zinabaki.
Sina baki. We mbaya.
Na biashara inakuwa mbaya.
Baada ya maombi ya leo itakuwa nzuri.
Amen.
Nafanyia Mbezi Beach kwa Nabii Flora.
Biashara gani?
Vinywaji, mazao, kila kitu napata kwa
Changamoto gani unayopata naye?
napata changamoto kwa sababu nimezungukwa na mafriji mengi.
Mafriji mengi.
Lakini wateja wanakuja. Baada ya kuja hapa nilikuwa nauza 150,000, lakini baada ya kuja hapa nikawa naenda mpaka 3.
Wow, piga Yesu makofi. Baada ya hapo utaenda 5 na milioni kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Kwa sasa hivi wiki hizi mbili nimeona wateja wamepungua sana.
Wamepungua sana.
Ndiyo.
Tena kuongezeka baada ya maombi ya leo.
Ushindani mkubwa katika biashara
Ushindani.
na watu kutumia nguvu za giza katika kushindana katika biashara. Unakuta kwamba mtu anatumia fitna katika kukukwaza katika biashara kwa kutumia kinywa au ndumba.
Ndumba ama kinywa, anakuboa tu,
Naam, anakwenda anamtangazia kwamba huyu bwana biashara yake yeye mkiichukua haitoki.
haitoki.
Naam. Lakini kwa vile hekima na maarifa ambayo kidogo Mwenyezi Mungu anakuwa anakufungulia, na wewe unatumia hekima kwa kuambia kwamba biashara, matangazo ni mteja, sio yeye mtu ambaye anakutangazia maneno kama hayo. Kwa hiyo bidhaa unapoitoa kuipeleka kwa mtu au mtu anapokuja kwako, ndio anakwenda kutangaza hiyo biashara kwa watu.
Yeah.
Sasa wale wanapokuona hali imekuwa namna hiyo, wanafanya njama za kuiba mizigo yako ili kupunguza bei, alafu wewe uleta ule mzigo unakwazika, kwa sababu huwezi kuuza ukashindana naye kwenye soko. Mzigo ule ule wewe ukipanga bei ya hii, umepewa oda kuleta kwa bei hii, lakini yeye akienda akiiba mzigo wako katika mazingira ambayo wewe huyafahamu, anakwenda kuuza kwa bei ndogo.
Oh.
Sasa hiyo inakuwa changamoto kubwa sana katika biashara zetu.
Katika jina la Yesu tunakubadilisha leo.
Ubarikiwe.
Tumepata
Changamoto unayopata watu hawalipi, yaani wanakopa hawalipi.
biashara gani mwanangu na wewe?
Nafaka ndio hawalipi, yaani wanachukua muda mrefu sana kulipa.
Nafaka na wewe. Hawalipi kabisa. Oh.
Ni tenda kunyang'anywa na watu.
Tena kunyang'anywa na watu.
Unatoa tenda alafu unashangaa tenda inayeyuka.
Ime.
Tuzunguka sana. Tunapeka kwenye nyumba, mwisho wa siku anasema nimependa, hajapenda, mwisho wa siku baadaye anarudi peke yake analipia bila kutupa asilimia yetu makubaliano.
Alafu baada ya hapo
Baada ya hapo mwisho wa siku ndio inaanza mvutano kati ya dalali na mwenye na mpangaji.
dalali.
Mimi ni mjasiriamali mkubwa, kwa hiyo kwa wale wakina mama na baba pia huwa natoa ushauri. Kwa hiyo kwa ambaye atahitaji kushauriwa, yani biashara, anaweza akaniona kwa upande wake mwenyewe. Na pia kwa wale wakina mama wana bidhaa zao lakini zile zina ubora, hata zikiwa haziko kwenye ubora, una uwezo wa kufanya zikawa kwenye ubora ukaweza kuuza kwenye supermarket zako.
Okay, tumeona kila mtu changamoto yake. Bwana asifiwe sana. Kila mtu ana nini? Ana changamoto yake. Yeye ana supermarket yake kuna changamoto. Tumesikia mazao kuna changamoto. Bwana asifiwe sana. Vinywaji tumesikia pale kuna changamoto. Tunataka Mungu akabadilishe sisi tusiwe kama wale. Vya kwao vikadode, vyako visidode katika jina la Yesu. Nasema vya adui zako vikadode, vyako visi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali like, kisha bonyeza alama nyekundu subscribe, bofya kengele